أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Mbele yangu kuna kitabu As-Siyam Sual wa Jawab. Kuna majumua hapa imeeleza fatawa mbalimbali za saum. Na ni wakati wake. Maswali na majawabu yake, japo manake leo sioni pa kupita mpaka nikamwambia imamu nifanye nini, ndo akanipa kitabu hichi hapa. Lakini nikikipita najua wazee wa radi hawajalala. Kimeelezea masala ya Ramadhan, na kama sijakosea tumebakiwa na siku moja au siku mbili, na hata wengine leo nafikiri ni Shaabani 29 kwao, yaumu shakka. Kwa hiyo naona kama ni wakati wake, ima tupite haya masala yaliyoandikwa humu, au kama sio haya tuzungumze mengine, lakini pia huku tugusie gusie, japo ule wakati wa magharibi ndio ulikuwa mzuri. Ule wakati wa magharibi ulikuwa mzuri kwa sababu tulikuwa wengi, tungezungumza masala haya ya fatawa haya, ingekuwa ni bora zaidi.
Japokuwa pia ikiwa wakati wake wa saumu pia ni bora zaidi. Sasa mimi kama nitapita humu haya, kama sijapita haya, isipokuwa jana nilizungumza sala moja muhimu sana, na leo kupewa kitabu hiki mmelikumbuka. Sala lenyewe tupo time za mwisho, time za majeruhi kuingia katika mwezi huu. Hata leo nakuja darsa nauliza vipi, time zimeisha, tutasali tarawehe huko huko au bado? Sasa umwezi sisi kupewa ni kama takrima, ni kama zawadi, ni kama upendeleo, kwa sababu hapa kati kwa kweli tumefanya madhambi mengi na kila mtu anajua, na kuna baadhi ya watu kwa dhambi zetu zile tulikuwa tunaomba Mungu basi angalau ije ile Ramadhani tufute mizigo, na alhamdulillah hatujaiona, lakini inanukia. Kama ni chakula kinaandaliwa sasa. Sasa wasia wangu mdogo tu, wasia wangu mdogo, itakuwa vizuri mwezi huu shetani asituchezee tukaupokea kwa ugomvi, kwa kushambuliana kwa wasemaji, kwa sababu ya mapoti tuliokuwa nayo. Hatuingii sisi katika ibada tukufu ya Ramadhani miaka yote mpaka tutoane heshima, wala si kukosoana kule. Kule nkutiana dosari na kutoana akili na kuonekana watu hawajakaa darasani na kuvunjiana heshima ambao sio ustaarabu. Miaka nenda miaka rudi, tena hasa hapa kwetu Tanzania, sijui hata huko Saudi Arabia kama yako haya. Lakini pia mwezi tukiuaga, baada tuwe tumeelimika, tumepata adabu, tumepata malezi ya Ramadhani, pia ukiisha lazima tuwashiane moto kwa sababu ya funga au ya kufungua kwa siku moja tu au siku mbili. Na hata wenzetu wa upande wa pili wanajua Waislamu tunakuwa pamoja, ikishafika kipindi cha mfungo ni kipindi cha kuparuana. Sasa tuone kwamba miongoni mwa miko ambayo tunapewa, tusiingie kwa vurugu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuingie kwa kuheshimiana, lakini kwa kusameheana. Na katika situation hiyo, kama mmechunguza wenzangu, na ni miaka yote, shetani pia anakuwa kazini, hasa mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban. Wanandoa wengi talaka zinatoka kabla ya kuingia Ramadhani. Yaani shetani atahakikisha kabla hajaenda kufungwa akuacheni salama. Kwa hiyo ni kipindi kigumu mno. Kwa hiyo tukiona tumeingia salama kwenye Ramadhani, tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niseme kitu kimoja, wala nsiwe na haraka kuzungumzia Ramadhani, na hasa nimekuja na media kama hii. Kwanza, kuwashiwa moto spendi, kuwashiwa moto spendi, lakini itakapoingia Ramadhani lazima tuainishe baadhi ya vipengele vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima tuviseme vipengele na nuktatun za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama leo kwa situation iliyokuwepo, wakati jana nilikuwa kwa Shekhe Takwa, niliwatangazia waumini wa pale, nikawaambia kuna mada nimekuja kuizungumza hapa kwenu leo, lakini ghafla kukatangazwa msiba. Ule msiba uliotokea Nikawaambia mada yangu ishakufa, itabidi mada hii nikaizungumze pale kwa Mama Chuchu insha Allah. Na mada yenyewe haiko mbali sana na Ramadhani, lakini ilikuwa itaka kuzungumzia fatawa kuhusiana na masala ya talaka tu. Talaka za bid'a ni zipi? Talaka za sunna ni zipi? Kwa sababu darasa zetu hatuongelei fatwa, tunazungumzia taalimu alfadhail, lakini baadhi ya wakati tuguse almasail, fatawa kidogo. Na nikasema Ramadhani hii tutapita sana na masala haya, kwa sababu tunapita na hizi darasa tu za qasas, lakini unaona lile hitajio la watu, simu zinapigwa, maswali yanakuwa mengi. Sasa baadhi ya fatawa tukiwasilisha katika media kama hizi, hata yale maswali yatapungua, kwa sababu watu wanapoa, japo na mashehe wanasema. Mfano juzi walikuja watu ofisini kwangu, wameachana, wanapendana, talaka ya mwisho ameitoa, lakini yule bibie yupo kwenye hedhi. Sasa tuelezane bwana, hii ishapita haijapita? Masala muhimu sana. Wametatizika mpaka yule mume anasema, shekhe, afadhali utoke ukazini utubu ujue umezini, kuliko ukawa unaishi na mke unaitakidi ni mkeo, kumbe mnazini, jicho likifumba ndo utajua hasara yake. Sasa nipe fatwa ya sawa, ili siku ya Kiyama nikipelekwa motoni nikukamate wewe shati niseme aftina bihadha. Tulichukua fatwa kwa huyu. Na siku za usoni mwingine akaja mbio, asema nilimwambia mke wangu qad batatuki thalatha, nimekupa talaka tatu. Shekhe, zimepita hazijapita? Jamhuri ulama wanasemaje? Nilikuwa nimekusudia nizungumze jambo hili leo, lakini nalo sitolizungumza. Tumepata tabu kuja. Nilivyotoka nyumbani nilimeza dawa kidogo kichwa, huko tulikopita kimezidi, tumeenda mpaka Temeke kwa Sheikh Slim, kote huku njia zimezibwa, sijui kuna nini, sijui ndio utukufu wa Ramadhani, hatujui, hakupitiki. Mpaka naambia bwana, au turudini. Shekhe huyu asema twende tunawahi. Bwana turudini bwana. Mmoja asema kwani leo kuna nini? Alhamdulillah tunafika mpaka hapa. Kwa hiyo kichwa chenyewe kishapata moto. Kwa hiyo tuongelee maudhui simple kidogo. Tuzungumzie maudhui simple yasoumiza akili. Na maudhui yenyewe tuzungumzie historia kidogo. Na historia yenyewe so ndani itaibua baadhi ya vitu. Tumtaje Nabii Allahi Musa kwa kiasi. Tukimtaja Nabii Musa, hata yule mwenye usingizi kidogo utamtoka, kwa sababu kuna baadhi ya historia kidogo tutazichimbua chimbua kidogo. Tusemeni inshallah. Naomba muniwie radhi, muniwie radhi. Na kama hamtojali kitabu cha shekhe hichi, siku nikija, hata kama ni darsa ya kwanza nipeni, tutakipita bila kukipitia tu inshallah, tutakipita. Tusemeni inshallah. Kitabu akikupa shekhe kina baraka yake vile vile. Sasa basi, Nabii Allahi Musa ni mtume katika mitume wa Allah. Nabii Musa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda safari ya Isra, alikutana naye mara tatu. Ujue waja wema bwana, kukutana nao kiroho ni jambo la kawaida sana. Wakati anakwenda Isra, alimkuta juu ya kaburi lake anasali.
Alafu alipoingia msikiti wa Palestine pale akamkuta tena akamswalisha. Alafu afika wingo wa tano, wangapi? Wa sita, akakutana naye kule analia. Falamma jawazahu baka. Ni yule yule tu Nabii Musa, na haya ni mambo ya Allah, na hizi ni roho za waja wema. Kweli alimkuta pale, akamkuta hapa na akamkuta kule. Hizi ni habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Nabii Musa ana historia kubwa. Kuna mitume wanaitwa ulil azm min ar-rusul, mitume aina tano, wana utisho, wana ukubwa. Miongoni mwao huyu bwana. Na Nabii Musa ni nabii ambaye ana umma mkubwa baada ya Mtume Muhammad, na yeye alitumwa kwa mfalme mmoja anaoitwa Farauni. Unajua Nabii Musa alikuwa kitrendi ni akramu Bani Israili. Sisi tunasema Mtume Muhammad ni mtukufu. Nabii Musa alikuwa mtukufu wa Bani Israili, alikuwa mtukufu. Mitume wenzie wanafunzi wake, mnaonaje hapo? Kina Sena Yusha bin Nun, vijana wake mitume Nabii Musa. Na Mwenyezi Mungu kumtoa mtume Maka mpaka Palestini kuna sababu. Miongoni mwa sababu, kwa sababu alikuwa akitrendi kwa heshima yake. Kwa hiyo walikuwa wakimuona Mayahudi mtume kama anajipendekeza tu na Nabii Musa, mara kafunga Ashura, sawa eh? Basi kuonesha wana undugu na ujamaa, ndio maana safari ya Isra wal Mi'raj ilianzia kule, kaenda mpaka viunga vya Nabii Musa, kaenda mpaka Madian alipokimbilia Nabii Musa. Japokuwa nabii wa mwisho kuacha utume ili achukue yeye alikuwa Nabii Isa, naye alikuwa anapatikana pande za Palestini. Pia alienda kwa ajili ya kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza nchi. Sasa Nabii Musa kisa chake kina pande mbili, kuna yeye na watu wake, lakini kuna Nabii Musa pamoja na bwana mmoja anaitwa Farauni. Nafikiri tuanzie kumjua Firauni. Firaun ni miongoni mwa watawala waliotawala duniani, lakini system ya utawala wao haikuwa mzuri. Alikuwa ni mfalme jeuri. Na mnisikilize vizuri ili pa kuniuliza mtaniuliza baadaye, au unaweza ukauliza hapo hapo. Huyu Firaun, hii jina la Firaun la kupewa tu. Alipokuwa mtoto mdogo alikuwa ni mtoto mwenye roho nzuri na watu walikuwa wanampenda. Alikuwa na msaada na watu. Alikuwa ni kijana anajituma kufanya biashara. Biashara ya kwanza alikuwa akiuza watermelon, matikiti maji. Biashara ya pili akawa anakodisha sanda na makaburi, na ndo mchimba makaburi. Kwa hiyo alikuwa na mashamba, mtu akifa tu unaenda kuandikisha, unamlipa pesa, anatoa kiwanja na kaburi. Mpaka watu walikuwa wakiishiwa, si unajua mambo ya msiba na kuja ghafla, sina kitu, ambia basi kazikeni tu insha Allah, siku Mungu akikupeni mtanipa chochote, na akikuona mnyonge mnyonge anakupa.
Alikuwa kijana mzuri, ila tatizo lake ni hili moja, na ni tatizo la leo. Alikuwa hodari wa kucheza kamari. Akipata pesa kidogo, ule unakuwa kama ugonjwa maisir, anaenda kucheza kamari, na akicheza kamari zote zinaliwa, na ukiliwa ukomi kesho unaenda tena. Kila akicheza ameliwa. Mamake akamwambia, mwanangu we, anaitwa Walid bin Mus'ab, we Walidi we mwenyewe mtoto wa kimaskini, alafu hivi vijihela ukipata nguvu kubwa unatumia, unachimba makaburi, mara tayari ushabeti ushaliwa, utaendelea lini? Unajua akamwambiaje mama yake? Ummi uauni, hivi ndo najisaidia, ipo siku ntawala, nitapata pesa nyingi. Kwa hiyo kila nikipata hizi hela zangu kidogo naenda kucheza, siku nitakuja kupasua. Hivi ndo najisaidia. Ili neno uauni, sawa eh? Najisaidia. Mama yake ambia sawa. Sasa siku nyingine akaenda kucheza zile kamari vizuri, hela zake zote zikaliwa, yakaliwa mpaka yale makaburi mpaka sanda zote, kaeka bondi zote fyu, zimeliwa. Sasa nitapata wapi pesa? Ikabidi akope, aazime. Shekhe, ni azime 20,000 bwana, ukiliwa au usiwe na wasiwasi. Alivyoazima kwa Shekhe Ali kaliwa, akaja kwa mzee kaliwa, kaja kwa imamu kaliwa, mwisho Kiwalani nzima wanamdai kila mmoja, huyu namdai, hata mimi namdai, mimi mwenyewe namdai. Wakasema kwa sura hii, shehe wangu wewe kulipa huwezi, huyu kulipa hawezi. Sasa cha kufanya tumpe kisago cha maana, alafu tumpeleke jela. Kama atawekwa rehani yeye mwenyewe nguo zake, alipe madeni ya watu. Akaona umma unamfuata huyo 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 huyo. Unajua alichokifanya ni nini? Akasema haiwezekani, siwezi kusubiri shari. Akakimbia. Ile kukimbia ndo akapata jina, wakasema Farra Auni. Ile kumwambia mamake uauni, najisaidia, kukimbia, alokimbia inaitwa farra yafirru firaran, farra amekimbia, auni kakimbia msaada wake mwenyewe, si alikuwa anataka kujisaidia. Sasa ilikuwa asili ndo farra auni, lakini baadaye ikaja mkato tu ikawa Firauni. Kwa hiyo kakimbia nini? Msaada wake. Sasa wengi ni wengi, akashikwa, lakini kabla hajabondwa, nchi ile ya Misri alikuwepo mfalme, na anajua background ya huyu kijana kwamba kijana huyu mzuri, ana adabu, ana heshima, huyu kashindwa tu kulipa, lakini si tapeli. Mimi nitamlipia madeni yake yote, afu nitakaa naye. Mfalme akalipa madeni. Rais wa nchi akilipa atashindwa na nini bwana? Kalipa yote. Alafu bahati nzuri hakuwa na mtoto, akamfanya Faraun ndo kijana wake, lakini ndo jina lishashika, Farauni, Farauni. Akakaa naye yule mzee, na alivyokaa na yule mzee alijiongeza sana, akawa ana adabu, ana nidhamu, ana heshima. Mzee akampenda sana kijana yule. Lakini sasa yule mzee siku moja akaota ndoto, Ndoto yenyewe kaota kakaliwa na simba, hata kuamka hawezi. Huyu simba anamaanisha nini? Alipoamka akamwambia kijana wake Firauni, hebu kaniletee mkaguzi wa ndoto, hii ndoto ina maana hii. Simba akanikalia tu hivi. Firauni so ni mjana, ni kijana mwenye adabu, akaambia sikiliza baba, hawa wazee nikiwaita kukutafsiria ndoto, hawa wanakulia hela zako tu, waongo hawa. Waje hapa wapige maneno mengi, wanywe chai, waondoke zao. Hapana, mimi nitakupa tafsiri yake ya kweli. Kijana anaeleweka, anaaminika. Akaambia haya, nipe. Akamwambia kukaliwa we na simba inamaanisha wewe utaondoka, wewe utaondoka. Sawa eh? Wewe utaondoka. Sasa kama utaondoka, kile kiti au yule simba ni kwamba utafute mrithi wako, ndo yule simba. Mtafute mrithi wako atakayekurithi baada ya wewe kuondoka. Unatuachia nani? Lakini nikwambie, na yule utakayemwacha, acha usia kabisa, andika agreement, mikataba, ili mawaziri wako wasije wakamsumbua. Na miongoni mwa mawaziri wake ni mzee Hamana. Huyu Hamana kabila lake alikuwa ni Msomali. Hamana alikuwa anajua Firauni atakuwa mfalme baadaye. Mzee akawaita vijana wote, akawaita mawaziri wake wote, akaambia, mmemwona huyu kijana Firauni? Ndio. Kuna mwenye mashaka naye? Ambia huyu kijana hodari, huyu mwenye nidhamu, alafu ana utu, alikuwa na utu. Akasema sawa, basi huyu nikifa mimi hata sasa hivi nchi anashika yeye na mikataba hii hapa. Wakaambia sawa kabisa, tumeridhika. Kwa hiyo Hamana alikuwa anajua huyu mtoto ndo mfalme wa kesho. Siku moja mfalme yule akaenda picnic, akaenda matembezi kwenda kuona wanyama. Katika safari yake hii akamchukua kijana wake Firauni, hamwachi. Wakiwa wanatembea tembea kule, wanabaris na askari wawili watatu, Firauni kaanzisha mambo. Alikuwa na akili kubwa. Akaambia mzee, ile ndoto ilikuwa kama chumvi tu nilikuonjesha, lakini ina muendelezo ile ndoto. Na pale ofisini kwako hapakauki watu, mara kaingia askari, mara kaingia waziri, mara kaingia mbunge, lakini hii ndoto ni kubwa, ngaa nashindwa kufunguka. Sasa leo alhamdulillah tuko wenyewe, tutafute chemba ni kukamilishia ile ndoto. Na mfalme ashaambiwa ndoto yenyewe ya kuondoka, fikiri atapuuza. Akawaambia askari, vijana, hebu sogeni kidogo, tuacheni na mtoto wangu. Wakaanza kwenda tafuta kipango. Askari sema, mzee hatari bwana, wanyama bwana, si ndio mabora? Anambia msiwe na wasiwasi bwana, kijana wangu huyu anamwamini. Akamchukua mzee yule, wakaingia kwenye pango. Allahu akbar! Akachukua jiwe akamshindilia la kifua mpaka akamuua yule mzee. Akaambia, hii ndio ile tafsiri ya ndoto. Hii ndio ndoto mzee. Ambia la haula wala quwwata, ndoto ndio hii. Ambia naam, ndio hii ndoto. Akaja kwa askari huko, askari wanamuuliza mzee yuko wapi? Ambia yule mzee sijai kuona watu wenye miujiza kama yule. Alikuwa ananisimulia ndoto, anasema Leo ameota anapanda juu ya jiwe, anajirusha kwenye bahari. He, kajirusha kweli. Yaani alikuwa ananisimulia kwa vitendo. Nashangaa mwenzangu karusha kwenye maji, naona hivi hivi analiwa na samaki. Mzee, naona huyo. Nikasema ya nini na mimi nizame? Kwa mzee kapotea. We kijana, acha maskhara. Ambia maskhara nini? Mzee kafa na dola nimeshika mimi, amwijui mikataba. Haya, ongoza, mimi ndo amiri jeshi. Hiyo ndo ilimuingiza kwenye ufalme wa Masri. Asilia yake ni Myemen na hata ni mweusi na ni Mkibti, wala si Mwarabu. Farauni. Mwenyezi Mungu akampa miaka 400, sisemi miaka 40, miaka 400 hakuwahi kuugua hata mafua wala jino, na alipata maendeleo makubwa ya utawala. Wanasema katika dunia mtu ambaye alikuwa na jeshi kubwa duniani Firauni. Wale askari peke yake milioni 60. Milioni 60 ni raia wote wa Tanzania. Umefahamu eh? Yaani sisi wote raia wa Tanzania ilikuwa ni jeshi la Firauni. Kwa sababu alikuwa mbaya, kwa hiyo alikuwa anajikinga sana kujidhatiti. Na zamani mtu akipata vipesa vyake kidogo tu alikuwa akijitangazia uungu. Mtu akipata pesa, hizi ni tabia walikuwa nazo. Mi Mungu bwana, mi Mungu, mi Mungu, mi Mungu. Sasa yeye pesa zilivyoingia akasema Mungu, lakini yeye Mungu mkubwa, na yoyote anayejiita Mungu haraka sana aache. Na ilikuwa ukijiita Mungu lazima ufungwe, lazima ufungwe. Kwa hiyo yeye akasema ndo Mungu mkubwa, na kwa sababu ana akili ya uongozi, mpaka baadhi ya wale mawaziri wake waliamini pengine huyu Mungu kweli, yale mambo yake. Sasa bwana mkubwa Firauni katika ile nchi ya Misri akaambiwa kuna sehemu Misri nzima hakuna. Laqad ra'ayna ajmalu mraa wallahi ma ra'ayna qablahu. Kuna binti ni mzuri lakini ni mdogo. Yani Misri hakuna mfano wake, yani mtoto na Misri tabaan inatoa wanawake wazuri sana. Si mnamwona Saida Sara, si alikuwa pande za Masri? Huyu namba 2 ya uzuri duniani, mke wa Nabii Allah Ibrahim. Sasa akaambiwa bwana, kuna sehemu kuna mzee anaitwa mzee Muzahim. Huyo mzee hatari, mzee anajua kuzaa, kazaa mtoto hatari, mzuri, hakuna mfano wake, ni mzuri sana. Sasa hivi dunia iko mwishoni, mabwana, tukighurulika na wanawake wa kuwazini, dunia ishamaliza. Siku hizi hakuna wanaume wazuri wala wanawake wazuri. Wazuri walipita zama hizo, wazuri oh. Wakati Mtume anakwenda Isra, alimuona bibi kizee kimezeeka, kikawa kinamuita kimtizame, kimuulize. Mtume ataja kuwa na mpango nacho, ambiwa tilka dunia, hiyo ndo dunia imezeeka kama hivi. Ujana ishamaliza, utoto ishamaliza. Zama hizo watu walikuwa wazuri. Kuna mtu alikuwa akiitwa Lihyatul Qalbi, Lihyatu el Qalbi, mzuri hatari, alikuwa na pesa. Yaani vile alivyokuwa mzuri, ule uzuri wake, acha sisi binadamu, mpaka Jibril alikuwa anampenda na ukafiri wake. Huyu bwana alikuwa mzuri na ni katika wafalme ambao walishawahi kufanya miujiza duniani mikubwa, yani matukio ya kushangaza.
Alikuwa kwa uzuri wake hakunaga mwanamke anakatiza mbele yake, lazima alale naye mbele. Wanawake wenyewe walikuwa wanamtafuta. Sasa yeye si mzuri, afu akaja kuoa wanawake wazuri, afu akazaa watoto wa kike, afu watoto wa kike wenyewe wakawa wazuri kuliko wazazi wao. Kushirikiana baba na mama si mchezo. Huwezi kuzaa magorila. Akazaa vitu amazing wazuri, tena sio mabinti wawili watatu, maana wewe una mabinti wazuri mmoja tu ndo hatupumui. Mabinti 70 walokwenda shule na wamempita baba na mama, wazuri kweli kweli. Ila alikuwa na wivu hatari. Eti siku moja wamekuja wanaume kuposa, maembe yameiva yale, ile kuposa tu kawachinja mabinti zake wote wote, kachinja. Madina hiyo, chinja wote. Mbona umechinja watoto? Sasa ndo mtu amtake mtoto wangu, bora nimalize mwenyewe. Ah, wivu gani huu? Wivu wa hatari. Sasa hatuna cha kumfanya, si mfalme bwana. Ila wanawake wake wakawa wanalia, watu wote simanzi, hakuna hata anayemtizama, afanya nini? Lakini ndo mkubwa haonyeki. Alivyoona ametengwa na watu, ndo chanzo cha kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akamwambia Mtume, nimefanya jambo la ajabu, sina rafiki tena katika binadamu. Nikisilimu, nikitengeneza urafiki na Allah atanipokea na atanisamehe, nisilimu sasa hivi. Yani Mtume kabla hajajibu maneno yakaja, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hii aya ilishuka kwa Lihyatu al-Kalbia, usikate tamaa na rehma za Mungu bwana. Akasilimu. Sasa mara nyingi Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anakuja na sura ya Lihyatu al-Kalbia, hata alikuwa hajasilimu hapo. Hata siku nyingine Jibril akamjia Mtume na sura ya Lihya, na Lihyatul Kalbia pia na rafiki yake Mtume. Wamesimama hivi, mara Lihya anapita. Jibril anamwambia Mtume, umemwona yule jamaa? Ah, Mtume asema, mbona unanichanganya? Mimi kajua ndo yeye. Ambia sio yeye. Sio, nimechukua tu ule mwili wake. Alafu Jibril akasema, yule bwana nampenda sana yule. Lau jaa, kama angekuja hapa akatupa salamu, ningeijibu salamu yake. Nampenda. Lakini Jibril alikuwa anajua huyu atasilimu. Akasema huyu atakuwa minas sabirina. As-sabirina ni katika wale masahaba ambao walipigana vita vya Hunaini. Masahaba wengi walikimbia, kulizuka uvumi wa uongo kwamba Mtume kafa, kauawa, wakakimbia watu wengi, wakabakia masahaba wachache. Wakasema hata akiuawa sisi hatuondoki, wacha tufe hapa hapa. Wale wamepewa daraja kubwa kuliko wenzi wao, wanaitwa sabirun. Miongoni mwa waliobakia katika vijana ni huyu Lihyatu Kalbia baada ya kusilimu. Umefahamu eh? Sasa huyu kiongozi Firaun akaambia kuna binti mmoja mzuri, jina lake unajua anaitwa nani? Asia binti Muzahim. Akasema basi namtaka, hem twende nikamuone. Alivyoenda kumuona, bihusni jamaliha, kwa uzuri wake, akili yenyewe inachanganikiwa. Akasema e bwana, kweli huyu ndo wakula na mfalme huyu. Akaambia babake, zawijiniha, anioze mzee, hakuna cha mshenga wala nini, nioze mzee. Hababaiki wafalme.
Asema innaha saghira, mtoto wenyewe mdogo, huu bakaji huu. Akaambia laisat saghira, huyu anaweza bwana kabisa, huyu kishakuwa huyu. Akaambia hapana bwana, mimi sikupi. Akaambia hunipi? Lete panga. Na alikuwa hana mchezo, na kuchinja na mtoto nachukua. Akaambia mzee, basi basi nakupa ndugu yangu, hata senti usitoe. Akamwita binti yake Asia, akaambia unamuona huyu mume kashaua watu wangapi Firauni? Wengi. Naomba uende nisalimishe roho yangu na akasalimishe roho yako. Akaoa kinguvu. Lakini siri ya Mwenyezi Mungu bwana, kumbe huyu alomuoa ni walia wa Mungu. Ye ni muovu, alafu akamuoa kipenzi cha Allah. Lazima Mwenyezi Mungu amnusuru kipenzi chake. Wakaondoka, kufika ndani kafunga milango, kitoto kinaita kinawaka nuru Humaira ta. Akaambia uridu kili firash, sogea basi bibie, unaogopa ogopa nini? Mi sina tabu, mimi na wewe, wewe na mimi. Aya, angalia tulivyoendana, njoo mtoto, sogea. Aya, usiku wa harusi ule. Sayyida Asia akamwambia, wewe ushajitangazia uungu? Umeona wapi Mwenyezi Mungu akifanya mapenzi na viumbe? Basi mimi naona haya kufanya jambo hili na Mungu kama wewe. Wewe si Mungu? Mungu mimi nafanya. Ambia hakuna Mungu anayefanya, hakuna Mungu anayefanya. Na ukinifanya nasema. Asema pia alikuwa akiogopa kwa sababu ni msichana na mtoto mdogo, na huyu ni taghia, ni muovu. Muovu anawezaje kustareheka na mimi? Na ukidai mambo ambayo huna kazi unayo. Maka hivyo ingia pale, unaonaje ukawa mke wa Mungu baby? Eh? Mungu anakula mayai yake, unaonaje? Akaambia Mungu hana sifa hiyo. Usiku ule ukapita bwana, akajua yamekuwa madogo. Ambia basi nibandikie chai ninywe. Ambia Mungu alagi. We Mungu gani unakula? Akaona nimekutania, kwani mimi nakwambia nile? Nile nini sasa mimi? Taka niingie toilet. Ah, Mungu anaenda chooni. Mimi nilikuwa nataka kupita. Alikuwa anaishi kwa dhiki na zile tabia za Saida Asia alikuwa hazipendi kabisa. Alikuwa hazipendi, lakini ndo Mungu alimdhalilisha. Kwanza kumwingilia hawezi, alafu kumwacha hawezi. Kwa hiyo alikuwa anakula kwa roho tu kwamba kumwacha huyu bora hata nimuue, na kumuua mtu unayempenda sio kitu rahisi. Basi angalau nimuone tu azunguke zunguke kuliko akaenda kuchukuliwa na muhuni mmoja. Basi akawa anaumia roho tu hivi, anakufa na tai yake shingoni. Hatari kubwa. Hata siku moja watu walimfuata. Siku wakati wanamfuata wakamwambia, ewe Mungu we, mto Naili umekauka na tunautumia kuvua, kuoga, kunywa. Tunakuomba kwa muujiza wako tuitie maji. Bibi Asia anamtizama mwanaharamu yule, kaenda mbio mpaka jangwani, kanyanyua mikono, kaanza kumlilia Mwenyezi Mungu, ya mughitha ghithni, ya mughitha ghithni, Mwenyezi Mungu lete mvua, wewe ndo Mungu wa kweli, mimi magumashi nakuomba unistiri mvua ije, mto uje na maji, na huu mto kama utatoa maji kweli, hawa itakuwa rahisi kukuamini, kwa sababu nitawatangazia wewe ndo Mungu. Mwenyezi Mungu akasikia maombi yake, mara ule mto ukaanza kumfuata.
Ukawa unamfuata. Basi pateni na adhana ya huko inshallah. Bado dakika 5. Saa 2 na dakika 5. Haya, haya basi sawa. Haya sasa, baada ya hapo nani? Basi ahamu shay, ikafikia stage mvua ikaja na yale maji ikafikia stage yakaa yanamfuata anatembea nayo. Watu kuona mto Nile unamsindikiza, watu wakaanza kupiga kelele bila kuambiwa, Mungu, Mungu huyo, Mungu huyo. Yani akaona sasa hii shughuli, yani leo ndo wamenikubali namna hii. Akasema hapa kukataa hizi sifa nkujipanga. Mungu, Mungu, kama mtihani tu. Unajua alisemaje? Mungu, nilipanga kutangaza, lakini ninipe nafasi siku nyingine. Hao washaniamini, nisubirie kidogo. Akasema mimi ndo Mungu mkubwa. Alivyoingia ndani tu kwa Saida Asia, Asia akamwambia, wewe, haya maneno yana mwisho wake, usifanye khiana. Haya ni makubaliano na Allah, umeenda kumuomba, watangazie watu, we si Mungu. Ambia, kwani wewe huoni watu wenyewe wanaona ninayoyafanya? Ambia, umefanya, umeomba ndugu yangu, we sio Mungu bwana. Wakawa wanabishana sana, wakawa wanaendelea mpaka siku moja akamwambia, mume wangu, naomba nikuulize swali, we hasa kwa akili yako we unajiona Mungu eh? Akaambia, sasa wewe huoni watu wananiona hivyo? Siku moja njaa ikamshika sana, akaiba tende chap. Saida Asia anamuona, anampeleleza, hampi raha. Huyo kaingia chooni, unaenda kula tende chooni, tabu yote hii ya nini? Alipomuona kaenda kula, hata kumshtua, kaenda kuita mawaziri kama wote. Sinshasema si Mungu bwana, muhuni huyu, njooni mkamuone na bakuli la tende chooni. Watu wakaja mbio, wakaingia kwenye ile nyumba, huyu bwana hali anakula. Basi wakagonga chooni, mzee ambia nini? Sasa unajua amekula limevimba. Mzee, si unajua ukiitwa ukiwa umebugia kitu na zikawa hazitemeki sasa. Oh, unasemaje? Fungua mzee. Wasubiri. Wakauvunja mlango, wakamwingilia. Sio wataka ushahidi? Walivyouvunja ule mlango, akawafokea, hamna adabu, mnamfuata mtu mpaka chooni bwana. Akatema ile mitende, alivyotema tu hazijatoka tende shekhe, zikatoka fumbate la mende mende, wakawa wanakimbia. Na hapo kabla kulikuwa hakuna wadudu wa mende. Pale pale kazusha, nilikuwa naumba viumbe na vitia roho, si ndio hivi? Na kweli bwana, mende asilia yake chooni, ndio hivyo eh? Na ukiangalia tende kama inafanana na mende kweli vile. Ala, watu wasema Mungu bwana kaumba mende. Mama Asia ambia hakuna cha mende. Siku moja akapigiwa ramli. Watu wa zamani walikuwa wanajua ramli kweli kweli. Wakamwambia, bwana, katika hesabu zetu mzee sayuladu ghulamu min bani Israili, atazaliwa mtoto katika Bani Israili, atavunja ufalme wako. Kwa hiyo watoto wote wasizaliwe. Unajua alitoa amri gani? Asema hata wadogo waliozaliwa wote wachinjwe. Zikaanza kuchinjwa damu. Kakake Nabii Musa Anaitwa Sayyidina Harun. Huyu alikuwa ashakuwa mtu mzima wa miaka 15. Miaka 15 si mtoto tena, baba huyo tena. Aliachwa. Sasa shida, Nabii Musa ni mdogo, mimba yake kipindi cha kuchinja chinja ikatunga. Hata kabla hajazaliwa baba yake kafa. Nabii Musa yatima, eh? Kafa. Usiku mamake amefikia saatul makhadha, ataka kujifungua. Alivyoona anataka kujifungua akasema ya Rabbi. Na ilikuwa unatakiwa utoe ripoti ya mimba, yaani mimba ikiwa changa tu inatakiwa serikali ijue. Ukifumwa mimba haijajulikana unanyongwa shehe. Yaani ilikuwa hakuna njia nyingine, kujisalimisha ukaangaliwe. Yaani ilikuwa kila saa tumbo lako linafunguliwa tu na wanaume. Mimba ina miezi mingapi? 6, 7, huu mwezi wa 9 unasubiriwa na serikali yote, takwimu fulani, leo kazaa mtoto wa kike ameachwa, mtoto wa kiume kanyongwa. Sasa mamake Nabii Musa akaleta hatari, ni mjane huyu, mimba ilivyotunga kaficha mpaka ikafika miezi 9 kaficha. Hii ni hatari, kesi ya kuuliwa hiyo. Siku anajifungua anaomba dua, anaambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unisitiri, niokoe. Ile alivyoomba dua akasikia sauti inamwambia faalqihi fi tabut, huyu mtoto kamweke kwenye kibubu, kamweke kwenye sanduku. Faalqihi fil yam, afu mtie kwenye bahari. Yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, ataenda kuchukuliwa na adui yangu mimi. Huyo Firauni ni adui yangu, na ataenda kuchukuliwa na adui yake Musa. Huyu Musa akikua pia huyu Firauni atakuwa adui yake na hawatomuua. Fanya hivyo. Alivyozaa ile kiyangayanga, kasikia vishindo tu nje kule, kamweka mtoto kwenye tanuri la moto bwana. Moto ule unawaka, unachoma matofali, kamuingiza Nabii Musa. Nabii Musa naye kapitia majanga mengi. Hey, toba naua ile muhma tu. Akaenda mpaka kwa fundi seremala, akaambia nitengenezee kibubu niweke vijihela vyangu vya upatu. Sasa yule fundi seremala anasema mbona hichi sio kibubu, hili ni jibubu, bubu kubwa na afu anakifanya hivi ambia mama hiki cha nini? Mbona kama kajeneza? Ambia we baba una maneno mengi we nitengenezee tu niondoke zangu. Haya, kabeba kibubu chake, kumbe ana yake. Alipofika akamchukua mtoto wake radhii mchanga, kamnyonyesha. Alivyoona kashiba, akaanza kugongea misumari mle ndani, ko ko ko, akambeba akaenda kumweka kwenye bahari, mto Naili ule, akamweka mle, akaambia Mungu, naomba usiniangushe, umeniahidi. Allah anasema uhaina ila ummi Musa an ardhiihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi la takhfi wala tahzani inna raduhu ilayki, tutakurudishia wajailuhu minal mursalin, na atakuwa inshallah miongoni mwa mitume. Kwa hiyo hii tamaa ilikuwa moyoni mwake, usiniangushe na kuomba ya Allah. Sasa kile kisanduku sikakaondoka pie. Ile bahari ilikuwa ina miti miti, Mazingira yalookotwa miti na maji, sawa, ndo sababu ya kuitwa Musa. Adui yake sababu ya kuitwa Farauni tushaijua. Na Misri hakuna jina la Musa, ni yale mazingira yalookotwa ya mito ya maji na miti, likapatikana jina la Musa. Maana Musa Kiarabu ni Mus, Musi ni wembe bwana. Musa. Firauni huyu Ana jumba lake kubwa, na watu wenye pesa wanafanya hivyo. Amelijenga nje, yani pembezoni mwa mto Naili. Si unajua watu wanajenga beach, hata yale mahoteli ya gharama, naye alijenga hivyo. Chini kuna jabali kubwa inapita bahari. Sasa chini pale kuna bwawa, alikuwa akienda mwenyewe anaogelea Firauni, alafu akishaogelea anapanda juu anaanza kusujudiwa. Watu walikuwa wanasujudu na kurukuu na kuitidali, wanamswalia ili agawe riziki. Sasa pamoja na uungu wake ana mtoto, lakini huyu mtoto hajazaa kwa mama Asia. Mama Asia si alikataa kubakwa na mkorofi huyu. Sasa huyu mtoto wake alikuwa na maradhi ya upele, hauponi, waganga ashamaliza pesa. Mungu ana mtoto wake ana upele hapo haponi. Rabbuna laisa bi'awara, Mungu wetu anaga aibu hizo, hata mtoto wake anashindwa kumponyesha. Sasa kale kabinti, si unajua maji ya bahari ni maji chumvi, kalikuwa kanashuka kila asubuhi kwenda kuoga kwenye lile bwawa la nani, la babake. Basi akioga anapata unafuu, yale madonda yanakauka. Siku anaoga ile ile sehemu likawa linakuja sanduku la Nabii Allahi Musa. Allah asema waltaqatahu alu firaun liyakuna lahum aduwan wa hazana, waliliokota wakamuokota au wakamchukua familia ya Firauni, ni binti yake. Yule anayesema Firauni hakuwa na mtoto, ana mtoto Sheikh. Binti yake kulishika lile sanduku tu kuliokota, ule upele wote umepauka, umeondoka wote. Hizo mbio mpaka kwa babake, baba, baba, nini nini, mtoto anazama nini? Ambia angalia, nimeokota sanduku hili hapa, nilivyoshika nimepona. Aya, hebu mleteni mgonjwa mwingine. Kila anayekuja anaumwa tumbo akishika amepona. Bwana, ikawa kama kile kikombe cha babu cha Loliondo bwana. Poleni, kila anayeshika kapona. Firauni si anajiita Mungu, anapenda nyumba yake iwe na miujiza miujiza. Sawa eh? Pateni adha. Basi likafunguliwa lile sanduku, kufunguliwa wakamkuta mtoto ananyonya vidole vyake. Wakahoji, huyu mtoto anapawa kiasi gani? Yaani ukishika lile sanduku tu ambalo ndani yumo umepona. Je, ukimshika mwenyewe itakuwaje? Miujiza mikubwa. Basi Firauni akawa na wasiwasi, akasema hii pawa alokuwa nayo pengine ndo pawa ya kuniua baadaye. Kashtuka mapema, sio yule atakayenimaliza kweli huyu, tumchinjeni. Angalia Mwenyezi Mungu kamleta Saida Asia kuokoa mambo makubwa. Akamwambia mzee, wewe unafikiria mbali, wewe si unajiita Mungu unadai? Basi huyu mtoto wa Mungu anaponyesha. Kwa hiyo hapa mtoto wa Mungu huyu, nyumba yako watu watakuwa na jaa na miujiza. Akasema lakini kweli si akaachwa. Na Nabii Musa alikuwa akiitwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu. Lakini shida iliyotokea, waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, akawa kunyonya hataki, alafu analia hatari. Hapa walichanganikiwa, waliitwa wanawake mji mzima, kila anayepewa ziwa lake kama kapewa kaa la moto, anavyozidi kulia. Sema kulikoni?
Sasa mtoto mwenyewe ni dili, watu wanapona. Firauni kashamaliza waganga na wagaguzi, mwanaye hajapona, kaponea hapa. Sasa na sisi tutamponyesha na nini huyu? Sasa yule mkewe Firauni, Mama Asi alaiha salam, yeye na mama yake Nabii Musa ni mtu na dada yake Sheikh, kwa mama mkubwa na mdogo. Sasa mke wa Firauni kumtizama huyu mtoto Musa, hizi sura hizi za shemeji yangu mzee Imrani hizi, huyu wetu huyu, ndo akawaambia hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Hal adullukum ala baitin au ahli baitin, namna kama hiyo, ni kuonesheni nyumba ambayo hiyo familia huyu mtoto ndo ametoka familia hiyo, na atakubali kunyonya maziwa yao na watamnasihi mtoto huyo. Ile kusema tu huyu mtoto wa nyumba gani, wa familia gani, wangekuwa nafikiria pale pale wangegundua, na huyo mama angepelekewa kesi kwamba ala. Lakini kwa sababu wamechanganikiwa, mtoto anyonye anyonye, hata hawakufikiria huyu mama anamaanisha nini. Akaenda mpaka kwa dada yake, mama yake Musa, akaambia shoga, sio anaitana shosti, we mpaka umebeba mimba mpaka unazaa uniambii? Halo msili wewe. Unajua alimjibuje? Nikuambie nini? Nikuambie nini wakati we mbea? Sasa nitakwambia wakati mumeo kucha kutwa kuua watoto, nikuambie? Mkienda kusemezana. Akaambia ha, lakini usiwe na wasiwasi, mtoto mzima twende ukamnyonyeshe mzima. Akasema alhamdulillah. Qur'ani inasema faradadnahu ila ummihi, tukamrudisha kwa mama yake, kai ili tu taqarra ainuha wala tahzan, apate utulivu asinyongeke, walitaalama, lakini ajue anna wa'dallahi haqqun, promise ya Mwenyezi Mungu ni kweli, ila watu hawajui. Kurudi pale kwa mama yake, acha anze kukamata lile ziwa. Bwana Firauni kutizama ule mchezo, akaambia we mama, we hujazaa wewe, mwanao yuko wapi? Kesi. Wewe mbona unaonekana mzazi wewe? Akaambia ndio. Wewe takiwa unyongwe, mtoto yuko wapi? Unajua alichojibu? Ambia aha, kwani serikali yetu inatubakiziaga watoto mfalme? Kawaingiza mjini kwamba nishazaa, nishachinjiwa zamani. Nishachinjiwa zamani mimi. Ala, zamani. Haya, mnyonyeshe mtoto tunakukabidhi. Ambia hapana. Kaanza kupanda bei. Hapana. Hasa huyu mtoto wa Mungu, jumba langu lenyewe bovu lipo Kiwalani, na huyu mtoto wa watu wanakaa posta huku, haiwezekani bwana. Akaambia hatujakwambia uende naye, ila tutakujengea nyumba, tutakujengea nyumba mpya, na tutakupa mshahara, na tutakupa usafiri, tutakupa gari nzuri na IC. Asubuhi unakuja kumnyonyesha, mchana unamnyonyesha, usiku unamnyonyesha. Bwana, mama kaandikwa mshahara wa mawaziri. Kama kuna waziri mkubwa, si waziri wa fedha, ule mshahara wake anaopokea huyu mama naye akawa na draw pesa hizo. Unajua nini siri ya Allah? Huyu mama si mjane. Allah kampa kazi, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu bwana, hawatupi. Mama ni mjane, akaanza kupata ajira, maisha yao yakawa mazuri. Nabii Musa alipofika miaka 2, Wanasema alikuwa anakuwa haraka haraka kama mbuyu. Hapo tutafanya kituo. Alipofika miaka 2 akawa kinatembea tembea. Firauni akawa saa hizo anaabudiwa, watu wanakula haraka, Allahu akbar. Hapo sio Firauni akbar, samia Firaun, sio liman hamida, Firaun akbar zinapigwa raka. Sasa watu wapo kwenye sijida ndefu, watu manina, subhana rabbi Firauni alazim, subhana, zinapigwa tasbihi pale. Musa anatokea ambia, hey, ibni, mwanangu wewe, mtoto wa Mungu, njoo tuabudiwe, njoo ukae hapa, tunaabudiwa na waja wetu hawa. Wazee wazima wanakula raka, subhana subhana, anasabihiwa naye kakaa. Kile kitoto nacho kinakuja Musa, kwani kilikuja kuabudiwa? Kikasema, we mzee mshenzi, ngoja nikuoneshe. Kimekimbilia ule udevu, na alikuwa na mchebe, si mchezo, taka ushika. Mwenyezi Mungu alimjalia miongoni mwa miujiza alivyokuwa na miaka 2. Hebu angalieni ile miaka 2, si mnamjua mtoto wa miaka 2? Musa alivyokuwa na miaka 2, humu msikiti mzima wote hatumwezi nguvu zake. Akikutia kibao unakufa. Kamkaba yule mzee zile ndevu. Sasa unajua mtoto naye embo acha shobo basi wewe mtoto. Anashangaa mzee anatoka jasho kidole kimoja akifunguki. Hii vaisi chuma hiki. Mzee Ali, Sheikh Ali, njoo njoo shehe wangu. Fanya haraka basi, njoo njoo. Nini? Njoo njoo. Mzee Ali kuona anaona gozi taka kung'oka. Wakaja mawaziri wakatoa, vuta vuta vuta. Asema kaiteni FFU. Wakaja maaskari, vuta Ambia kaiteni na mgambo bwana, isha kwa shughuli hakibanduki. Si wakatumia jazba bwana, ile kumbandua ameondoka na kidevu chote na nyama. Mzee kakamata hivi. Mzee pole pole ya nini bwana, mtaka kuniua mimi? Akasema huyu mtoto si wa kawaida, kina roho mbaya, kina nchukia hiki mimi. Namna gani hii fedhea mbele ya waja wangu, huyu lazima afe. Watu wote askari, kama ndo bunduki za siku hizo, leteni tumuue huyu mtoto, huyu ndo huyu huyu. Akaja mbio mama Asia akasema, sie, ila hapa unaoneshwa mzee, hii ni neema, hichi kitoto kina nguvu. Wanawake nao akishakuwa mkubwa, akileta vurugu yoyote ya askari wako yoyote, anamkunguta kisawasawa na kugadi. Wewe unaoneshwa neema. Unajua alisema ya ushandanganya sana bwana. Hapana, hapana, huyu lazima afe. Asema basi mpe mtihani, mambo ya kitoto. Akachukua glasi ya maziwa na tende na zabibu na kaa la moto, akaviweka huku. Nabii Musa akaambiwa, hebu nenda. Mawaziri wote ambia, ukiona kala mkate kanywa maji, kata shingo yake, kijitu kizima hichi. Na mtoto na vyakula bwana, nani atakula kaa la moto? Basi akaja mbio Saina Jibrili, akasimama katikati ya vile vyakula na kaa la moto. Ila Musa ndo anamuona peke yake Jibrili, wale hawamuoni. Na Musa hata hajui kama yule ni Jibrili, kaja sura ya mtu. Sasa Musa, unajua watoto uroho, akawa kila akitaka kufuata zile tende, Jibrili anamkunjia, wewe nitakunyuka, anamtisha. Toka. Sasa analia, kila akitaka kula anamtisha. Mwisho Jibril akasema, wewe utatuponza wewe, tumetumwa sisi. Akamchukua ule mkono wake akamwekea kaa la moto, aliungua huyo, kalia pale, afu eti kalibeba kamtia nalo mdomoni, kaungua. Kwa hiyo aliungua kiganja, akaungua mdomo. Firauni alikauka kucheka hatari, akasema yeye ni huyu mtoto taila, afu akiwa mtu mzima zezeta kabisa. Yaani wewe ushaona ushaungua hapa, Alafu bado unapeleka mdomoni. Jibril anambia muone hivi hivi taila, tutaonana siku hizo. Akasema bora nishasolve hii kesi hii. Kisa chake kizuri sana, inshallah siku za usoni tukipata fursa tutaendelea tena. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.